Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, baada ya kipigo kizito kutoka kwa Kagera Sugar dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu chini ya kocha Luc Eymael, hatimaye kocha huyo Mbelgiji amekuja na taratibu mpya ambazo zitaweza kuifanya Dar es Salaam Young Africans epukane na kile ambacho akiliweza kutokea dhidi ya Kagera Sugar. Moja ya taratibu ambazo Luc Eymael ambaye amezibadilisha kwenye mazoezi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ni kubadilisha utaratibu wa wachezaji kuweza kufika katika mazoezi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambayo yanafanyika kila siku. Katika utaratibu huu ambao umetangazwa ama umepigwa marufuku na kocha huyu mpya, wachezaji wengi walikuwa na utaratibu wa kuja na usafiri wa aina ya bodaboda katika mazoezi ya Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho kimeonekana kutompendeza kocha huyu pamoja na benchi la ufundi, na hivyo amepiga marufuku wachezaji wote kutumia usafiri wa aina ya bodaboda kuweza kufika nao kwenye viwanja vya mazoezi, akiwataka wachezaji wote waripoti klabuni mapema ili waweze kuondoka na basi la klabu la akapiga marufuku usafiri huu wa bodaboda. Taarifa ambazo zimeweza kupatikana kutoka ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ni kwamba wachezaji wengi wamekuwa na kawaida ya kutua utaratibu na wataka wachezaji waweze kufika klabuni wakati kabla ya mazoezi, alafu wapande basi la mazoezi kisha waweze kuelekea kwenye viwanja vya mazoezi wakiwa pamoja na benchi la ufundi na wachezaji wengine na timu nzima kwa ujumla. Lakini wachezaji wengi shauri za kuchelewa na vitu vingine ambavyo vimekuwa kama ni kawaida ama ni tabia sasa ambayo amekuwa akiendeleza, ni kwamba ile situation ya kufika klabuni imekuwa ikirukwa na wamekuwa wakichukua usafiri wao mbalimbali, wakichukua bodaboda na kuweza kuelekea kwenye kunako viwanja vya mazoezi, kitu ambacho kimeona Luc Eymael hakijamfurahisha na kimeweza kumkaraisha na kuona ni jinsi gani ambavyo yeye amekereshwa na kitendo hichi na akaweza kukipiga marufuku. Kwa hiyo ameweza kutoa marufuku hiyo ya wachezaji kuweza kutumia usafiri wa aina ya bodaboda kwa ajili ya kuelekea kunako viwanja vya mazoezi, na akawataka wawe wanafika mapema kunako makao makuu ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans mitaa ya Twiga na Jangwani, kisha wote wapande basi lile la club waweze kuondoka pamoja na benchi la ufundi na wachezaji wote na wale kits manager na timu nzima kwa ujumla waweze kuondoka. Kwa hiyo kutoka hivi sasa ni marufuku ambayo imeweza kupigwa usafiri huu wa aina ya bodaboda kwa wachezaji wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo zimeweza kutrend kwa siku ya jana jioni kuelekea training sessions za klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na hii inaonekana anajaribu kutengeneza ile timu ama umoja wa timu na kuona jinsi gani ambavyo wachezaji wanakuwa wamoja pamoja na timu nzima inaweza kutengeneza umoja wao. Kama tunavyojua wakati wa kusafiri huwa kuna vitu vingi, hata kama umbali ni mfupi, mnaweza mkawa mna discuss mambo ya msingi ambayo pengine hampati muda wakati training sessions zikimalizika. Kunakuwa na zile recovery na program nyingine ambazo mwalimu huwa anaziendesha mara baada ya kumalizika mazoezi. Lakini mnapopata muda wa kukaa kwenye basi pamoja na kusafiri kila siku, ina maana mnatengeneza zile stories, alafu pia mna discuss mambo ambayo pengine kwenye training session huwa hayapatikani ama hakuna muda wa kudiscuss mambo hayo. Pia mnatengeneza nafasi ya kuweza kujuana wachezaji kwa wachezaji, mwalimu anapata nafasi ya kuwajua wachezaji. Kama tunavyoona kuna sajili mpya ambazo zimeweza kufanyika kwenye dirisha dogo hili. Kwa hiyo mnapopata muda wa kuwa mnasafiri kila siku pamoja, basi inakuwa ni rahisi kwa wachezaji pamoja wapya na wale wa zamani kuweza kuchanganyika na kujuana tabia zao, kujuana ni vitu gani ambavyo wanapenda na kuweza kuchukuliana jinsi ambavyo itaweza kuisaidia timu kufikisha malengo yake pale yanapotakiwa kufika. Kwa hiyo taratibu ndo hizi, na Luc Eymael kama tulivyoweza kuona mchezo wake wa kwanza haukuwa vizuri sana baada ya kupoteza kwa jumla ya mabao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia anatakiwa kujipanga na kufanya kazi vizuri, kufanya kazi kwa juhudi, kuhakikisha kwamba anatengeneza timu nzuri ambayo itaweza kumletea matokeo chanya katika michezo ambayo inafuata. Hii ni changamoto kubwa sana kwake, na hii ni simu ya kumwamsha ama ile wake up call tunavyoita, ili aweze kufanya kazi kwa juhudi, afahamu kwamba ipo kazi ya kuweza kufanya ili aweze kutafuta alama tatu kwenye kila mchezo ambao anashuka kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo The best of luck kwa yeye mwenyewe kama jina lake linavyojiita Luc Eymael, aendelee kufanya kazi kwa juhudi kuhakikisha kwamba anaweza kuleta mabadiliko ndani ya Yanga, akianza na utaratibu huu wa usafiri kwa wachezaji, kuondoa ule ubinafsi wa wachezaji, lakini pia mambo mengine ataendelea kurekebisha. Lakini pia kama tunavyofahamu, klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans jana walitangaza kumrejesha kikosini David Molinga Falcao ambaye kama tunavyojua aliweza kuondoka na kuelekea kule nchini Ufaransa kutokana na matatizo ya kifamilia, lakini taarifa nyingi zilikuwa zinasema asingerudi hapa nchini Tanzania kutokana na kile kilichotokea kwenye mechi dhidi ya Biashara United kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam mara baada ya kufanyiwa mabadiliko na akaingia nafasi yake kuchukua Ditram Nchimbi, lakini Molinga yeye aliweza kuamua kuondoka moja kwa moja akachukua usafiri aina ya bodaboda na kuweza kuelekea nyumbani, kitu ambacho kilimfanya awe dropped kwenye mchezo uliofuata dhidi ya watani zao wa jadi Simba Sports Club, na ikaonekana kwamba David Molinga hana tena nafasi ya kuitumikia Dar es Salaam Young Africans kutokana pia na uwepo wa washambuliaji wengine kama Tariq Saif Kiakala, lakini pia Ditram Nchimbi ambao wamesajiliwa kwenye nako dirisha dogo, lakini pia tukamwona Yikpe na Mieng naye akiweza kumwaga wino. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaona kama nafasi ya Molinga imeweza kupotea kutokana na kuwa na mastrika hao watatu, alafu pia kile ambacho aliweza kukionesha kwenye mchezo huo dhidi ya Biashara United kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kitu kilichothibitika ni kwamba Molinga amerejea kikosini rasmi na ataendelea kuitumikia klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, na kama tunavyofahamu yeye ndo top scorer mpaka hivi sasa anayeongoza kwenye kufunga mabao kunako klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mwalimu Luc Eymael bado anahitaji aina ya striker kama David Molinga ambaye licha tu ya uwezo wa kufunga lakini ana uwezo wa kutengeneza nafasi, kama tumeona akiwa na uwezo mkubwa sana wa kupiga mipira iliyokufa, zile fouls, dead balls, na kuweza kuziconvert kuwa nafasi za mabao. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho kimemfanya mwalimu aweze kumtaka David Molinga aweze kurejea, lakini pia ukitizama washambuliaji wengine bado wanataka muda kuweza kufanya kazi ili kuweza kupick na kuwa kwenye ile situation ama ile kiwango ambayo mwalimu anaweza kukitaka. Hebu niachie comment yako kuhusiana na Luc Eymael kupiga marufuku usafiri wa bodaboda, lakini pia Molinga kurejea.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali and this is Azarsports. Muchas gracias.